Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mimi nataka nikupatie hapa maoni mbalimbali ya wadau kwa Mange Kimambi hapa, baada ya Mange Kimambi kuja na kutoa ushauri mzito kwenda kwa Fahyma kwamba Fahyma bwana, inatakiwa a move on, aachane na masuala ya kulialia mtandaoni, achane na masuala ya kuonesha kama bado anamhitaji sana mwamba, a move on, aendelee na maisha yake, maisha mengine atakuja mbeleni. So Mange Kimambi ameweza kuandika ujumbe mzito, nadhani nimekuletea, na sasa hivi hapa ni comment za watu. So watu wanaungana na Mange Kimambi kumshauri Fahyma kwamba move on bwana, aache kulialia mitandaoni. Hasa kwamba mazoea na kukubali ukweli sio kazi rahisi. Kama unaona rahisi, muulize Hamisa. Hamisa alipozoea na kukubali ukweli, leo hii kanona hatari, yaani yupo full package, naye ipo siku ata move on tu jamani, Fahyma. Unaona eh? Kwamba mazoea na kukubali ukweli sio kazi rahisi. Hamisa pia ilimchukua muda ku move on, lakini sasa hivi ka move on, yuko full package na maisha yake na maisha mengine yanaendelea. Kwa sababu kwamba full package, kwa sababu kwamba hii mwenyewe shahidi kabisa, yani Hamisa ka move on, kwa sababu kwamba yani hii ni kweli kabisa, mwanzoni ni ngumu, but ukifanikiwa I say inakuwaga ni nuru sana mbele. Kwamba bwana mkisha break up na mtu mwanzoni pale kumsahau inakuwa ni kazi kwelikweli, lakini kishafanikiwa ku move on inakuja kusound sana. Huyu mwingine anasema kwamba hapo umeongea point kabisa. Hamisa alienda hadi kwa waganga lakini wapi. Kwa hiyo Fahyma naye atakinai siku moja na atasahau yote hayo. Hamisa kumove on ilikuwa ni shida, ndio kipindi kile mpaka sauti za waganga zikanaswa. Fahyma anasema nataka na mimi nipendwe. Penzi ni shida. Hamisa anasema nataka na mimi nipendwe, nithaminiwe kwenye ile familia, nataka nisikilize. Kwa maana yake huko kote aliona apendwi maskini wa Mungu, so akaamua pita hata njia za chocho, njia za vibuyu, njia za ilizi aweze kumnasa mwamba, lakini ndio hivyo mambo yakaharibika. Kwa sababu kwamba hapo umeongea pointi sana. Hamisa alienda mpaka kwa waganga, nimerudia comment kwa sababu kwamba ya hawezi kumove on kirahisi rahisi hivyo, lazima itamchukua muda, but ata move on tu. Kwa sababu kwamba hawajaachana jana, kwamba hawajaachana jana, useme bado anaugulia mazoea, inachukuaga muda, ndio maana kwamba inachukuaga muda ndio, ila Fahyma muda ushaenda sana, lazima ambiwe ukweli ili aweze kumove on. Mwenye kuamini aamini, mwenye kutoamini asiamini. Kwa sababu kwamba sio rahisi dia, ni ngumu sana mtu uliyeishi naye nyumba moja ukajitapa kila mahali, akakupeleka mpaka ukweni, mkazaa na mtoto. Acheni masiara jamani, itachukua muda sana. Muone Faiza, si amemsahau juzi juzi tu Sugu alipokuwa anaoa Faiza, kwamba alipokuwa anaoa Sugu, Faiza Ali michozi kede kede, na ni mkubwa kuliko Fahyma. So mwacheni Fahyma jamani, ata move on tu, japo itamchukua muda. Kwa hiyo wengi wanaamini kwamba it's a matter of time, kwamba ni jambo la muda tu. Fahyma ipo siku, ipo day na yeye ata move. Kwa sababu kwamba kwani Hamisa aliwahi kuwa na Diamond au alikuwaga danga lake tu jamani? Kwa sababu kwamba umenena 100%. I was once like her. Ilinichukua muda sana, lakini saa hii huwa nakaa nafikiria, alafu najichekelea mwenyewe tu. Yani naelewa kwamba yani namuelewa sana Fahyma, but time ikifika ata move on. Kwa sababu kwamba lakini angependa kwamba kuga, nini? Lakini angependa kung'ang'ania kubaki anadanga, ingekuwa shida sana.
Sijui ana maana gani. Huyu mwingine sasa kwamba ni kweli kabisa inachukua muda, lakini kwa mtu ambaye ameshazoeana na ukamweka moyoni inakuwaga ni shida sana, inaumiza mno, hasa unapokuta ulifanya mazito hata kama ni machache kwa ajili yake. Anasema kukubaliana na ukweli sio kazi rahisi, inaumiza sana. Huyu mwingine sasa kwamba anatakiwa kukubali ukweli jamani na kumove on, maisha mengine yaendelee, hayo ni maisha yake. Kwa sababu kwamba tatizo aunge kwamba tatizo aunge uwezekana hata mimba aliambiwa aiseme kila kitu akaficha kwake, na bado Zari akajua, na Diamond akaambiwa mpaka wimbo kumwomba msamaha na Diamond akarudi kwa wema. Usijua na maana gani? Kwa sababu kwamba tungekuwa tunaongelea hata mme wa Lulu, yeye hata picha wanao wako pamoja, ila Hamisa na Diamond sijawahi hata kuona. Okay, kwamba Majizo kuna picha ya kwake pamoja na Hamisa wako pamoja. Kwa sababu kwamba angejua hilo toto lilivyokuwa jeuri na dharau. Anasema Rayvanny bora tu angerudi kwa FAHYMA. Kwa sababu kwamba nachoshukuru umetumia neno labda atapata, ila sio lazima kumpata huyo wa maana. Waulize masuperstar wote wa Bongo wanalea tu wao wenyewe. Ya, kwamba ndo hata mimi nilisema ku Mange Kimambi kusema FAHYMA ki move on atapata mwanaume wa maana, sometimes inakuwaga vice versa. Unaweza uka move on ukapata mwanaume wa ajabu kuliko hata Rayvanny. Kwa hiyo yote hapo. Kwa sasa kwamba dada umeona utie neno bora ise binti atakuwa kaelewa bila shaka. Kwa sasa kwamba hii tabia ndo ya mademu wa kibongo, ndo walivyo wazuri sana, ila kinachowaponza kupenda mahensam na hawajui ya kuwa mahensam kazi yao moja tu, kuweka na kusepa. Of course ni mzuri ila hajajielewa bado. Huyu naye hana tofauti na Paula, kupenda mabisho, wakizalishwa wanaachwa. Huyu mwingine anasema kwamba uzuri wa mwanamke hauna nafasi kwa mwanaume. Kwa sababu kwamba ni posti na mimi dada Mange basi. Ni posti na mimi dada Mange. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.